Ukurasa 13. 14.
14, vizuri, dosari kwenye sindano za maabara, byline ya mwandishi hamna. Alafu pia kwenye kolamu ya pili kwenye hiyo sindano za maabara, mstari wa juu neno wasalimiane kwa watu.
Sawa sawa.
Awali yako wazi. Hiyo byline ya mwandishi designer yupo amesikia, na nilikuwa naomba kwamba baada ya kikao niende nikaangalie pale ikiwa imeshawekwa, kwa sababu wiki iliyopita tulizungumzia hii mabadiliko yaliyofanyika ilisababisha hii isiwe na hiyo byline ya mwandishi.
Sawa. Hii designer ameshasikia.
Poa, ni aje? Fresh.
Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh. Nimekuja kuna issue fulani nilikuwa nahitaji. Nimesikia kuna jamaa kajiua kisa mapenzi alafu story unayo wewe. Nilikuwa nahitaji kwenda kuitengenezea habari mara moja.
Nani kakwambia issue?
Ah, nimesikia tu alafu nikaambiwa ndio unayo, nikafurahi kwa sababu mara nyingi sipatagi chance ya kuja kukuona. Sasa wewe unayo, nimekuja kuichukua siku ya leo.
Una vituko.
Yeah.
Issue nyingine?
Nasikia tukio lenyewe la kusikitisha kweli.
Kweli linasikitisha, lakini mimi naona ni tukio la kijinga tu. Yaani mtu ujue kwa sababu ya mapenzi? Siwezi kufanya huo ujinga.
Mimi sidhani kama ni ujinga kwa sababu mimi mwenyewe siku zote nimekuwa nikimuomba Mungu anipe mtu ambaye kweli atanipenda kweli. Umeona?
Kwa hiyo unaamini kuna mapenzi ya kweli?
Labda kama wewe sio mkweli. Samahani lakini samahani. Naomba niwekee data tu.
Ah,
Yeah.
umenichekesha. Yaani kabisa unaamini kwamba mapenzi yanaweza kupelekea mtu kujiua na una support. Oh, achana na hizo fikra.
Unajua sometime waga wengine walisha tafsiri wanakuambia kwamba mapenzi ni upofu. Nashukuru sana kupata chance ya kukutana na wewe, kuongea na wewe na data ulizonipa. Nitaenda kuziangalia. Naomba, najua hizi zinasikitisha. Naomba uziangalie na wewe usikitike, lakini usije ukamfanyia mtu yeyote kama huyo alivyofanyiwa hadi akajitoa uhai.
Inategemea na mtu mwenyewe nitayekuwa naye. Kama mtu akileta utapeli mimi nimfanyeje? Eh, dunia imebadilika.
Akiwa mkweli. Okay, nashukuru.
Haya.
Naomba nikuage kwa kukupa mkono.
He.
Please, nakuomba.
Sasa mkono wangu utakusaidia nini?
Hivyo hivyo naomba, mi hata siwezi kuelezea kiukweli.
Haya.
Asante.
Haya, poa. He, afu una vituko. Acha hayo mambo bana.
Pesa madafu, pesa madafu. Me and my niggas, we are selling just to get pesa madafu.
Pesa madafu, pesa madafu, hata shilingi 100 inapigwa tu ya
Mungu wangu, mbona ameweka picha yangu kwenye simu yake? He? Hii picha kaitoa wapi? Haya makubwa. Lakini mbona mshikaji sina mazoea naye kiasi hicho? Inakuwaje mpaka aweke picha zangu kwenye simu yake, tena kwenye screen? Nahisi kuna kitu hapa, sio bure. Labda ananielewa, anashindwa kuniambia. Kazi kweli.
pesa madafu, pesa madafu. Me and my niggas, we are selling just to get pesa madafu, pesa madafu, pesa madafu. Hata shilingi 100 inapigwa tu ya chindo zetu, si pesa madafu, pesa madafu, pesa.
Nimefika kule nimeangalia simu yangu nimesahau. Yeah.
Nimeshangaa umeacha simu.
Ndio. Alafu picha yako nzuri.
Asante.
Okay. Nakuja sasa hivi. Ndio.
Lazima atokee.
Pesa yangu. Maneno mengine sitaki. Kipindi kuja kuchukua pesa ulikuwa mpole, lakini sasa hivi unajifanya kunichenga chenga tu. No, nahitaji pesa yangu.
Ya, jioni ya leo.
Ah, hapana, kitu kama hicho hakuna. Mimi nakusubiri hapa hapa
Sipo ofisini ndo tatizo, yani sipo ofisini.
kabisa. Nataka pesa, full stop.
Usijali, usijali. Lakini mimi nahisi ungesubiri kwanza, nikirudi nitahakikisha nakupa taarifa ya hii. Yeah.
Nachotaka pesa yangu leo ndio mwisho. Kama hivyo kazi nakuharibia humu ndani.
Mungu wangu. Asije akaja humu. Akija tu kazi nitaikosa. Na bosi mwenyewe alivyo hapendi wafanyakazi wake wanafanya mambo ya masiara. Lakini mkenge nilomuingiza nahisi atanielewa tu.
Unafanya mambo ya kijinga kijinga.
Hello? Ndio. Ya, nakumbuka, alafu nimekuona yani, alafu hapo nje kuna issue shazi fulani kama unaelewa hivi, mambo sio mazuri sana kwa hapo. Naomba kidogo uzunguke nyuma ya hii ofisi. Ndio. Ya, jitahidi kufanya hivyo. Usichoke. Sawa. Haya, poa. Sawa sawa.
Vipi? Mbona unanizungusha huko nyuma?
Nikwambie kitu. Yaani naomba unisamee sana. Hivi kuna wanga wengi unajua. Kiukweli yani naomba unisamee alafu na mikasa mikasa ambayo siwezi nikakusimulia hapa sasa hivi. Ni kitu ambacho nafikiri tusimame hapa alafu nimesahau yani humu kuna kamera za GM na nini, yani tutakuwa tunaonekana. Sawa? Tuanze hivi kidogo. Sikiliza nikwambie. Humu kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji tuvijue. Alafu unajua natakiwa nikupe, unakumbuka eh? Ya, lakini kiukweli yani sasa hivi sijapokea hela. Unasikia? Sio kwamba ni hela nyingi, alafu isitoshe na majukumu mengi sana ya ofisi.
Baby, wewe unaelekea unadaiwa madeni mengi sana.
Nilitamani no, ni nilo moja tu nadaiwa mpenzi wangu, niamini.
Basi ina maana nakudai kubwa ndio maana umenikimbia.
Tatizo ni tarehe, yani nimempa tarehe mara nyingi afu mshahara umechelewa kutoka, si unajua Magufuli yani kabana mpaka kwa wafanyakazi yani. Sasa kwa kama sisi hapa wengine wanafukuzwa kazi, wanaondolewa, kwa hiyo yani huwezi kwenda kudaidai yani kiukweli.
Mimi sikuelewi kikweli. Yaani sikuelewi hata kidogo.
Sikiliza, nilitamani sasa hivi tungekuwa sehemu nzuri, tumepumzika, tunaongea vizuri, na hisi at least ungeweza kunielewa, labda kwa sababu tunaongea tukiwa tumesimama, lakini ni kwa sababu nataka niwahi tu kurudi ndani kamalizie hizo kazi, afu nitakutafuta jioni baby, please nakuomba.
Hauna muda na mimi hata saa moja na
Sikiliza nikwambie kitu. Nitajitahidi kuhakikisha kuanzia leo unaona umuhimu wangu katika maisha yako. Najua tu wakati mwingine ni hela na kuna watu ambao pengine wanakupa kiburi kutokana na uzuri wako. Najua ndio ni mzuri na nakupenda. Please give me a please.
Nenda bwana.
Mbona unaogopa dada hapo umeniona?
Shikamoo.
Marahaba, mambo mzima.
Oh. Nzuri.
Unaitwa nani vile?
Nancy.
Eh?
Nancy.
Ah, inaonekana huyo dogo amekuchanganya sana. Eh?
Kawaida.
Wewe ni mrembo dada.
Nashukuru.
Unajitambua lakini?
Asante.
Eh?
Asante.
Sasa dada, kweli ulivyo hivi kweli unahangaika nao masharobaro watoto wadogo hao wao wanakupa mpango gani? Au si wanakuchanganya tu bwana? Unaenda wapi sasa?
Naenda Sinza.
Eh, naomba ingia kwenye gari basi tuongee.
Ba.
Halo.
Subira, naomba nitie Kevin.
Aya, sawa. Ah, halo. Naomba niitie Kelvin ambaye anaitwa na meneja.
Hello? Ndio? Sawa sawa. Okay.
Nimeze dawa na pale maji hamna na hela mimi sina.
Mm.
Eh. Yaani hela iko humu naona nimeenda pale hela yenyewe ananiambia hamna, nimeenda kule hamna. Sasa mimi naona nazunguka.
Meneja anakuita.
Sauti. Sasa hivi. Salama.
Bosi, shikamoo.
Pesa madafu, pesa madafu.